Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma wa tuqa rushd ya rabbil alamin waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tunaendelea na tafsiri ya sura Taha, na jana tulisimama katika aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara, ni vyake vyote, yani ilmu ya malakuti llah, ufalme wake mkubwa. Malakut, milk, ufalme ala mustawa kibinadamu, mfalme wa nchi hii na nchi ile na nini. Walau malakta dunia kulla malik, lakini upoingia sifa almubalagha katika ut malakut, fi ilmu malakuti llah, sisi tunavyojua kwamba tuko katika ardhi na ardhi iko juu yake, yali talihi al-ardh as-samaa dunya, sio as-samaa ad-dunya bimaana ndio dunia, sio? Lakini dunia bimaana ni kilikuwa chini kabisa, adna shay ilikuwa chini, ad-dunu kwenda chini, al-ulu kinyume cha dunu, as-samaa al-a'la, as-samaa as-sabi'a, as-sabi'a saba. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, ilmu iliyotupa sisi katika kujua fi ilmu al-ghaib, tunajua kwamba ziko mbingu saba, na katika tukisoma wadani pale indaha ila sidrati almuntaha, hina hapo tantahi kulli umuri dunyawiya, mambo ya dunia yote yanaishia katika nini? Baada ya mbingu ya saba, katika mkunazi unaoishia mambo ya kidunia. Khalas, tena hapo unaingia katika malakuti laha ya akhera ya ukubwa zaidi, alazama uko hapo baada ya kusha kupita inda sidrati muntaha, indaha jannatul mawa. Lakini hapa anataka basi tufahamu sisi lahu vyake hivi vilivyokuwa ma fi samawati, mbingu saba, vyake vyote, wama lahu ma fi samawati wama fi al-ardi, na vilivyokuwa katika ardhi, wama bainahuma, na baina samaa na samaa, baina ardhi na samaa al-ula, samaa dunya, baina samaa al-khamis wa sadis, wama bainahuma, hapa sema nini? Baina samawati na baina al-ardhi, lahu ma fi samawati wama fi al-ardi wama bainahuma, baina nini? Ardhi peke yake. Tazama hadhi iliyopewa ardhi, kijitutuni hili mbele ya mbingu zote. Wenyewe wazungu waliokwenda mbali wakafika katika ilmu, na kama tulivyosema watumia ajhiza, equipment mbalimbali za kuona mbali, wanasema only the observed part of the heaven, sehemu ambayo tunaweza kufikia kwa kuiweza kuobserve tukaona, yani sehemu kubwa haoni kitu, lakini Mwenyezi Mungu anatufungulia hapa, ma fi samawati wa ma fi al-ardh wa ma bainahuma, baina nini? Baina al-ardhi was samawati, bainahuma, kama samawati zimechukuliwa kama kitu kimoja, samaa al-ula wa thania wa thalitha mpaka saba na al-ardhi wa ma bainahuma, lakini alafu akataja wa ma tahta thara, na kilichokuweko chini ya ardhi. Na hapa tumesema jana kwa ajili ya umuhimu wa ma tahta al-ardh imebidi tajwe tena. Mfano wake, mfano kama unasema idafat al-khas ala al-am, idafat al-khas ala al-am, kuongeza kitu special kwa kitaja tena, jua kwamba already kimetajwa katika nini. Tunaposoma katika nini, kushuka kwa malaika siku ya Lailatul Qadr, tanazzalu al-malaikatu waruhu, hata biruhu Jibril bosi wao, bosi kuu pamoja naye lazima ataje, maana hudhuri hiyo mwenyewe pia kafika, manake kutia umuhimu zaidi katika siku ya utukufu wake, sio? Tanazzalu malaikatu waruhu. Tayib, ruh huyu ruhu yumo katika malaika, la lazima ataje peke yake. Idafatu khas ala al-am, dalili ya kuonesha umuhimu wa kile khas mbele ya am.
Kwa hiyo umuhimu wake kama hapa wama tahta thara, ardhi mshataja ma fi ardh, lakini wa tahta thara kuonesha umuhimu wa vitu ambavyo itakuwa ndo sababu kubwa ya civilization, hadhara, maendeleo na kila kinapogundua kitu, wala hajagundua chochote katika vitu alivyoweka Mwenyezi Mungu katika hazina zake za tahta thara, wala hajafika popote, na kila siku anagundua. Leo wamekupata hiyo uranium tena imekuwa balaa kubwa ulimwengu mzima, tunaishia third world war, vita vya dunia vya mwisho tena hakuna. Kila siku huwezi kukaa usisikie mara 10 20 vita vikubwa itaingia mambo ma atomic na maneno, subhanallah, wala si chochote. Hii yote katika milki la katika ufalme wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama tahta. Kwa hivyo hata tunaposoma katika surati Naba, yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, ile ile tena kutajwa kwamba usifikiri kwamba Jibril atakuwa mbali, na yeye atasimama pamoja na wenzio wote. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa, kimya, la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman. Tayib, kwa hivyo hapa na ziko aya nyingi kuonesha hii kwamba umuhimu wa jambo kwa kutajwa tena within katika jumla ya vitu vinginevyo. Tutaje in particular baada ya kutaja in general. Tayib, halafu kisha aya tunaingia aya 7, wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Fa in tajhar bilqawli, kama wewe ya Muhammad, kama utanyanyua sauti, ukipaza sauti, ukinyanyua. Wa in tajhar bilqawli, iwe nini? Wa in asrarta bilqawli, kinyume chake sio. In tajhar bilqawli, kama utapaza sauti, utainua sauti, iwe kwamba Mwenyezi Mungu anasikia mfano, lakini kenda moja kwa moja kakuachia mwenyewe ufahamu. Na ndio uslubu ya Qur'ani, anakutajia kitu alafu anaacha akili yako uichangamshe. Qur'ani inakutaka utumie akili katika kufahamu mambo. Fa innahu ya'lamu sirra, kwa hakika ya Mwenyezi Mungu anajua siri, wa akhfa, na aliofichika zaidi kuliko siri. Wa in tajhar biqawli, kama ukinyanyua sauti kwa kusema chochote unataka, basi ujue hakika fa innahu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu sirra, anajua ya siri, wa akhfa, na duni kuliko siri, na yalofichika zaidi kuliko siri. Tajhar, ukijahiri bimaana nini? Kupaza sauti. Na hizi sala zetu za Isha na subhi na maghrib, Isha na subhi, hizi zinaitwa salat jahriya, kwa kupaza sauti wa sauti, na zilizobakia salat sirria. Kwa hivyo kinyume cha jahr sir, jahriya sirria. Mfano vile kuna jahr kwa sauti, tajhar bilqawl, na kuna dhahr yudhhir, kudhihirisha bil af'al, kwa vitendo. Dhahr wa jahr, tofauti yao ni dhad na jim tu. Kwa hivyo hapa nasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba intajar bilqawli ya Muhammad. Sizama mulahadha hapa muhimu kwamba anaambiwa nani aliyepewa jukumu la kubeba risala hii katika ulimwengu mpaka siku ya Kiyama, khairu khalqillah fil kaun. Anaambiwa ukificha usifiche, tunajua yote sisi. Si warning inakuwa hiyo tanbih. Ikiwa mtume wetu anaambiwa tanbih kama hivi, fama baluka anta wa ana, lazima tufikirie sana. Kwa hivyo inapokuja idha kana rabbuka ya'lamu sirra wa akhfa, idha min babi al-awwal an ya'lamu jahr. Hajasema intaja biqawli fa innahu ya'lam, kasema hajasema fa innahu ya'lamu asirra akhfa, hajataja kwamba anajua ile jahr, ufahamu mwenyewe iko siri na akhfa, anajua kefu jahr. Kwa hivyo min babi al-awwal, mwanzo zaidi ufahamu kwamba Mwenyezi Mungu anajua aljahr. Ewe ulimi, ya lisan la tatakallam illa man huwa nafi'un, unachozungumza kio chenye manufaa, chenye kukuchumia thawabu.
Kila unachokizungumza katika jahr, ya lisan qul khairan taghnam, ya lisan kun qul khairan taghnam, sema ya khairi utapata kushinda, utapata nini? Utapata faida yake. Waskut an sharrin taslam, kama alivyosema shair, waskut an sharrin taslam, nyamaza kimya kuhusu shari, usitaje, utasalimika. Min qabli an tandam, kabla hujajuta. Ya lisan qul khairan taghnam waskut an sharrin taslam min qabli an tandam. Unahutubiwa ulimi hapo, ewe ulimi sema ya kheri, utapata faida ya kheri yake, utapata ghanima. Ghanima maana yake tumesema ngawira, Taghnam yani utafuzu, utapata faida yake. Ikiwa umekosa kwa binadamu, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu zako, au sio? Taghnam ndio maana yake, sio? Waskut an sharri, umeona shari nyamaza, sio mdomo wako unakuwasha, mdomo unakuwasha utakusema tu, la, askut an sharri taslam, utasalimika, kwa sababu watakukoti wewe, fulani ndo alisema bwana, min qabli an tandam, utakuja tena majuto baadaye. Kwa hivyo indama natakalam an lisan, lazima tuchunge kwamba ma yalfidhu an qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwenye kufahamu kila kitu, maalamu sirra wa akhfa. Mtume saa sallam alipokuwa anazungumzia kuhusu kufa an hadha, akaukamata ulimi akasema, uzuieni ulimi huu msiwache ukasema chochote. Ikawa kisa maarufu katika hadithi hii. Faqala Muadh ibn Jabal, akasema ya Rasulullah, ya Rasulullah. Anauliza nani huyu Muadh ibn Jabal anastaajabu sana, wa hal nahnu muakhadhuna bima natakallamu bih, hivyo sisi tutaulizwa na kutia kupewa thawabu au dhambi kwa yale tunasema. Hal nahnu muakhadhuna bima natakallamu bih? Jawabu kutoka kwa Mtume saa sallam, ile kauli thakilatka ummuk ya Muadh. Na mtu ulitanbihi, mtu anayeghafilika unamzindua, uko wapi wewe? Hujui ulimi na unaweza kupeleka watu motoni, unasema tutaulizwa kwa yale tunasema. La, yani thakilatka ummak, mamako akukose wewe. Yani sio mtu kama unamwapiza mtu, ni kauli Arabu wanatumia kama kuwazindua watu. Kuna ajabu, vipi unaweza kusema maneno hayo? Kama kumrudi na kama kumfahamisha zaidi, kama litanbih wa tahdhir wa indhar, yote ni katika maana thakilatka ummuk. Shtuka Muadh, nimesema kosa gani mikubwa? Thakilatka ummuk, mama thakilatka yani tafqiluka ummuk, yani mamako akukose. Thakilatka. Watu wengi wakina thakilatka wanafikiri qaf thaqil thaqil, yani thakil kaf, thakilatka ummuk ya Muadh. Akasema nini? Akasema wa hal yukabu nnasu ala wujuhihim au qila ala manakhirihim. Yukabu nnas ala wujuhihim, maana kutumbukizwa motoni, kama kukamatwa kwa sukumizwa kwa uso wao au kwa pua yao, didimizwa hivyo kichwa chake, mtu kama unavyomtumbukiza katika maji akawezi kuvuta pumzi, ukazuia mpaka pumzi zimpae. Basi hal yukabu nnas ala wujuhihim au qila ala manakhirihim, manakhir yani pua zao, illa hau watu wanapotumbukizwa kwa motoni kitu gani zaidi isipokuwa ni illa hasaidu alsinatihim, uchumi wa ndimi zao, wanavyochuma ndimi zao zinaposema maneno chungu zima. Utamkuta mtu hajui ila matusi tu, utamkuta mtu hajui ila kusema uongo tu, utamkuta mtu hajui ila joki za kipumbavu za zisizokuwa na maana tu, yumo katika kuchuma tu chuma, hasaid alsinatihim nini, hayo ndio pekee. Hata wewe nasali wanafanya yanampeleka motoni mtu bure kwa pumbavu. Kwa hiyo hadithi hii inatuzindua sana isipokuwa tu kuna kitu kimoja, kuna kitu kwamba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake wa akhfa hii ameisitiri, na kwamba Mwenyezi Mungu hawahesabii watu kama tulivyokuja katika hadithi taelezea. An-nafs Nafs, hadithi nafs, hadithi nafs, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha. Hadithi hii Abu Huraira anaeleza, kamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, hadithi hii taban muttafaqun alayhi, Imam Bukhari wa Muslim wanasema, inna Allaha tajawaza li ummati, hakika Allah amewasamehe, amepitisha hili bila kuhesabu, li ummati, kwa umma wangu, amma waswasat, yale yalokaa yakiyafikiria katika nafsi zao kwa wasiwasi wa shetani, au hadathat bihi anfusaha, nafsi zao zinazungumza, kauli haijatoka mdomoni, nafsi tu inazungumza. Madhara hujaitoa nafsi yako hii, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Au hadathat bihi anfusaha ma lam ta'mal bihi au takallam, as long as hajasema kuyatoa kutoka nafsi yake katika moyo wake akatoa nje, au hajalifanyia hajalitendea kazi lile alilokuwa akifikiria, basi kalistiri mpaka limekufa. Neno likitoka, you are a slave of that word, wewe unakuwa mtumwa wa neno lile, lakini umelizuia wewe uko under your control, katika control yako. Likishatoka tu, haya tena nenda kabembeleze, bwana samehe, sikuja kusudia, sijui nini, la sikusamehe. Vipi unaweza kuniambia mimi wallahi samehe? Unakwenda kusikitika, unakuwa kama mtumwa, mtumwa neno lako mwenyewe uliosema. Kwa hivyo neno litizama kufa na hadha aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaushika ulimi, kwa sababu ndo hasaid alsinati, ndio kwa sababu ya kupeleka motoni. Kwa hivyo hadithi kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu tajawaza li ummati, amewasamehe umma wangu yale yaliyokuja katika nafsi zao, lakini hajaifanyia kazi, la katika kusema au katika kutenda. Hii tajawaz li ummati amma waswasat au hadathat bi anfusaha, lakini riwaya nyingine inasema inna Allah tajawaza an ummati, tajawaz li an ummati, ya mwanzo tajawaz li ummati, bas tajawaz li kwa ajili yangu ya Rasulullah salawatullah wasalamu alayhi, tajawaz li, amenisamehe kwa kupitia mimi kwa ajili yangu wasta wangu, an ummati ma waswasat bihi suduruha, as long as vifua vyao ambavyo maneno ya kishetani yanakuja. Unajua mambo mengi sana yanakuja yanampitia binadamu, wengine auhamu hazina uhakika, anafikiria anafikiria, alafu amlaani shetani, audhu billahi min shaitani rajim, alafu ghafla zinapungua. Lakini mtu anasema ah, nimefanya vile, sijui ameniona, hey, bora nikimbia sijui akanikamata, wala kumbe hamna chochote wala hakuna riski. Lakini shetani anakutia maneno mpaka anakutia uoga, anakutia uoga na hofu mpaka unakuwa unabadilika katika mambo yako. Subhanallah. Kwa hivyo waliosema tajawaz li an ummati ma waswasat bihi suduruha ma lam ta'mal au takallam, zote hadithi yani hii, lakini imekuja Bukhari wa Muslim muttafaq alayhi, na ile pia muttafaqun alayhi. Kwa hivyo tunapozungumza jambo kwamba nini, wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa hadithi nafs, na ilivyokuwa Mwenyezi Mungu anajua amalukum zote, ikiwa umesema, ikiwa umeficha siri, basi ujue kwamba ikiwa anakupitia tu katika akili yako, Mwenyezi Mungu anajua, lakini kwa rehema zake mengine anasamehe. La yuhasibuka, Mwenyezi Mungu akuhesabii kama hivi. Kwa hivyo unaposema kama shairi anasema alkalam, maneno, yujadu fil fuad, alkalamu yujadu fil fuad, maneno yanakaa katika moyo, pahala pake maneno ni katika fuad. Inna alkalama la fil fuadi daiman wa innama ju'ila lisanu ala alfuadi dalilan. Anasema maneno hasa katika kifua, katika moyo, lakini ulimi umewekwa kwa ajili ya nini? Hiyo ndio kutoa dalili yale yalikuwa katika moyo akayazungumza nje, lakini hasa sosi yake inatoka katika moyo. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu anasema wasiru qawlakum au ijharu bih innahu alimun bidhati sudur, wasiru qawlakum au ijharu bih innahu alimun bidhati sudur. Wewe binadamu unapojua kwamba bwana simu yako hiyo inafuatwa bwana, mara utashikia kwamba hea jicheki na wewe unasema Sio sasa kila mara uchukua tahadhari kubwa, isije kuwa na mfano. Ikiwa binadamu anajua jambo hilo kwa binadamu mwenzie, fama balu Allah. Hapo inawapeleka watu katika kuishi katika ihsan, an ta'budu Allah kaannaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Katika stage ihsan, muraqabatu Allah, wakati wote wewe unajua kwamba unachunguzwa wakati wote, you are monitored, wakati wote you are under surveillance. Naam, kila sekunde katika maisha yako, as long as uko macho, hujalala ukisahau, ukilala, akili yako imeruka imeondoka, hapo hamna hisabu. Lakini ghair kidha uko katika hisabu. Naam. Na, au kama aya nyingine inasema wallahu ya'lamu ma tusirruna ma tu'linun, sio? Na aya nyingine inasema waasiru qawlakum ijaru innahu alimun bidhati sudur, kama tulivyosoma, innahu ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhati sudur. Na ayati zipo nyingi zenye kutaja kama hivyo. Hata katika Surat Muhammad tunasema wallahu ya'lamu israrahum. Mwenyezi Mungu anajua nini? Israrahum, siri zao zote anazijua. Na qiraa yenye kukubalika, baadhi ya Qur'an anasema wallahu ya'lamu asrarahum, siri zao wa israrahum. Wasirru inda Allahi alaniya, wasirru indahu alaniya. Kwa Mwenyezi Mungu siri si siri, kwa sababu anajua vyote namna moja. Kwa hivyo kwake ni na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anajua kila hata ulichokifikiria, ma khatara bibalik, yale yanayokupitia katika moyo wako. Mwenyezi Mungu anasema katika Surat Qaf, walaqad khalaqna al-insan, tumemuumba kwa hakika tumemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli alwarid. Naam, tuko karibu naye kuliko vipi. Kwa hivyo tunajua kila kitu. Kwa hivyo intajira bilqawli fa innahu ya'lamu sirra akhfa. Kama wengine wakasema akhfa, nini maana akhfa? Kwa akhfa bimaana kwamba kile unachomzungumzia mtu unakuwa siri, mtu mmoja. Basi bwana, usije kumwambia mtu mimi na wewe, basi hakuna yote mwingine anayejua. Wengine wakasema la, siri ya mtu mmoja peke yake, ikishatoka tena siri tena, Ikishatoka kwa mtu mmoja khalas itakwenda kwa wapili na watatu, kwa wengi wa watu na kweli. Lakini siri hasa iliyokuwa hakika usiri wake katika moyo mtu mmoja hajazungumza kwa mwenziwe. Wa akhfa ni kile ambacho alichokificha kabisa, hakijui mtu ila yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Bas, hiyo akhfa ameficha hiyo moja. Lakini sharh nyingine wakasema la, al-akhfa siri unaijua wewe peke yako, lakini akhfa siri ambayo itakuja kuwa baadaye siri kwako. Hivi sasa hivi hujaamua kufanya, pengine baada ya saa utafanya jambo halafu utaficha umwambie mtu. Kwa sasa hivi haijawa siri, siri ambayo haijawa bado, lakini itakuja kuwa siri kwako wewe. Na binadamu ni asrar tu, kila kishi dakika moja na siri zinaongezeka katika nafsi yake, akiitoa asitoe, lakini siri mpaka kufa kwake. Wewe baada ya miaka 10, 15, 20, baada ya siku mbili, baada ya masaa mangapi, baada ya nini, mambo yanatokea na wewe unafanya na unaogopa mtu asije akajua kama unafanya hivyo, mpaka unakufa nayo siri umwambii mtu, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo baada ya saa utakuja kufanya jambo halafu utashindwa kuzungumza, wakati ule ndio inakuwa siri katika moyo wako. Kwa kweli unalijua? La, hulijui. Kwa kweli imejificha, haijaonekana bado, haijajulikana. Ndio hiyo akhfa tunasema. Kwa hivyo siri iliyokuwa sasa moyoni mwako, akhfa ile itakayokuwa baadaye fi mustakbal, kabla hujafa, itakuwa ndio siri hiyo, akhfa min siri. Lakini Mwenyezi Mungu anajua yote. Wengine wakasema taban wa akhfa fi fi'l madhi, akasema intajar biqawli fa innahu ya'lamu sirra, akasema wa akhfa, na akaficha Mwenyezi Mungu alqaul akhfa hadha alilm an khalqihi, riwaya zipo. Wa akhfa, akaficha Mwenyezi Mungu Hadha alilmu ya siri ile an khalqi, asiwafunulie watu wake bila wa viumbe vyake, lakini rai haijapata nguvu zaidi kama siri ile ambayo bado haijawasili, ile siri ambayo iliyofichika zaidi kuliko siri. Wa akhfa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Na hii pia inaonya watu wale watu ambao wana nini, watu akili mbili hao, watu ambao nini wanasema kalamun dhahiruhu, kwa udhahiri wake fihi rahma, oh, maneno mazuri kasema, wa batinuhu, hakuna nia njema ila nia ovu, na Mwenyezi Mungu anatizama ma fil qulub. Kwa hivyo wewe umesema bwana katuambia hivi, kama mwongo yule, umjui yule, ngojea tu sasa baadaye utizame kesho utakuwa ukaona lo, kumbe kakusudia uongo yule bwana, kakusudia ubaya bwana, usema vile. Wewe unaweza Mwenyezi Mungu akakufunulia ukajua baadaye mustakbal, lakini Mwenyezi Mungu anajua tokea hata hajazungumza yule mtu. Kwa hivyo mtu ajicheki kwa kile anachokisema kinakwenda sambamba, unavyotoka kile sasa, ma tukhfi fi sadrika fi fuadika, katika moyo wako hiyo vile vile, usiwe munafiki. Na hivyo ndio sifa za nini unafiki katika nje yake, maneno mazuri, lakini ndio tazama yake kalamu ghairu salima, ghairu salim. Naona. Halafu unakuja unaona katika aya inayofuatia baada ya kuelezea hayo akasema Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna. Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha, hapana Mungu astahiki kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa yeye, naye ndio lahu al-asmaul husna, mwenye majina mazuri kabisa. Baada ya kueleza yote, Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfahamisha Mtume sallam kwa wajibu aliompa, kazi aliyompa, ili akumbushe watu, na haya ni materemsho yaliyotoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu, na mwenye kumiliki mbingu na ardhi na kila kitu, na mwenye utukufu wote huu na vitu vyote vyake, ma fi samawati ma fi ardhi ma bainahuma ma tahta thara. Na ujue kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anajua ya Muhammad. Sasa basi kazi kubwa sasa umjue ni nani Allah, huyu ambaye alikukabidhi kazi hii Allah, naye ni la ilaha illa hu, na yeye ndio lahu al-asmaul husna. Na ukijua hivyo na wenzako tumewafanyia hivyo hivyo, ndio kaja halataka hadithi Musa baadaye alipokwenda katika wadi ni buqati mubaraka, alipokwenda pale alipoona ilipokuja chini inafuatia, akaona moto unawaka kule, ngojea niende nikakuletea lao jinga la moto kule na tupata hidayah, watu watuongoze. Alipofika tukaambiwa inni ana rabbuk fakhla alayk innaka bilwadi muqaddas tuwa innani ana Allah, innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni. Kauli ya mwanzo kabisa anaambiwa nini? Innani ana Allah la ilaha illa ana, anaambiwa Musa alayhi salam. Kwa hivyo stori ya Musa inayofuatia sasa hivi ni kama kumweleza ya Muhammad, tizama wenzako waliokutangulia, mfano kama Musa. Na Allahu la ilaha illa hu, ukitizama ndo msingi hasa wa mengi yanokuja hapa, yanokuja yanayoelezewa hapa ni. Kwa hivyo limekuja neno hili ambalo ndio kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, rusul jami'an, wanaelezea hii akida. Hii ndio katika fi qimmatin, katika sehemu ya muhimu kabisa fil aqida, umjue kwamba Mwenyezi Mungu Allah ndiye Mungu wa pekee anayestahili kuabudiwa. Lidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema nini katika kauli kama hii? Rasul sallam anasema katika siku ya Arafa, akasema khairu duai duau yaumi Arafa, Akasema wa khairu ma qultu ana wanabiyuna min qabli, kheri nilosema mimi na mitume kabla yangu mimi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo utaona kwamba msingi kabisa, na utaona Qur'ani ukitembea utaona chungu zima la ilaha illa hu, la ilaha illa hu. Inshallah tutaendelea kesho kutaja baadhi ya aya kidogo kama ni mfano, lakini aya ziko tele. Aqida, asasi aqida, msingi wa aqida yote inakuja katika la ilaha illa Allah, la ilaha illa hu. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.